Kitambo tulipokuwa wadogo tulilazimika kuamini kwamba paka ni kiumbe wa shetani, mapepo au majini. Kwa hiyo hata tulipoona majirani zetu wakifuga viumbe hawa, tuliwaogopa na kuwaheshimu kwa sana. Yaani kuna muda tulikuwa hatuwezi hata kukaribia nyumba inayofugwa viumbe hawa. Ila sasa tumekuwa na pia tumejifunza mengi ya kutosha. Kwanza kabisa unafaa kujua kwamba kuna tofauti ya paka uliyeishi naye tangia akiwa mdogo na paka ambaye ulimchukua akiwa tayari ni mkubwa. Paka uliyemchukua akiwa tayari ni mkubwa, kazi kubwa atakayofanya ni kupunguza idadi ya panya ulionao, na kamwe hana nguvu zozote za kiroho juu yako. Paka wa aina hii ni vigumu sana kufanya urafiki na mtu yoyote. Ndio sababu muda mwingi utagundua kwamba anapenda kujificha au kukaa peke yake. Lakini kuna paka ambaye umeishi naye tangia akiwa mdogo na hadi sasa amekuwa mkubwa. Huyu ataungana nawe kiroho, au kwa Kiingereza tunasema spiritually connected. Kiumbe huyu atafanyika kuwa rafiki yako wa karibu na pia atakuepusha na mengi ambayo pengine hata wewe haujui. Kwa mfano, mchawi anapokuja kukuroga katika mji wako, jambo kubwa atakalozingatia ni kuhakikisha kila mtu amelala usingizi mzito kabla ya kuanza matukio yake. Na endapo kutakuwa na yoyote ambaye hajalala, pia ana dawa ya kumpulizia hadi atekwe na usingizi. Cha ajabu ni kwamba dawa hii haifanyi kazi kwa paka. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kuilaza familia nzima, lakini paka atabaki macho. Sasa paka anapokuwa macho nyakati za usiku, kuna nguvu kuu mbili ambazo atakuwa na miliki wakati huo. Na nguvu ya kwanza ni mkato. Hii ni nguvu inayoenda kinyume kabisa na nguvu zote za kichawi. Kwa hiyo dawa zake zinakuwa hafifu punde anapoingia kwenye nyumba yako. Nguvu ya pili katika mnyama huyu nyakati za usiku ni mboni ya tatu. Hii ni nguvu ambayo inamfanya paka huyu kuona chochote kisichoweza kuonekana na macho ya kawaida. Haijalishi endapo mchawi atajigeuza kifaa au kiumbe gani katika macho ya binadamu, lakini paka atamtambua kwa sura yake halisi. Hii ndio sababu kuna baadhi ya wageni wanapokuja katika nyumba yako, paka wako hukimbia na kuanza kujificha, ambapo inaashiria kwamba katika wageni hao kuna mmoja yupo kinyume kabisa na wewe. Yote hii ni kwa sababu paka huamini kwamba yeye ni mlinzi wako wa nyumbani na hapendi kabisa kuona umekwazwa. Hii inaelezea wazi ni kwa nini unapokuwa na majonzi, paka wako pia huja karibu nawe na kuanza kulia, na huku akipapasa mkia wake kwenye mwili wako. Sasa leo nataka ujaribu kuchunguza tabia za paka wako hapo nyumbani. Ikiwa paka wako atakuja kusimama upande wako unapozungumza na wageni, basi jua kwamba kuna mmoja au wawili kati ya wageni hao ambaye anakuwazia au kukutakia mabaya. Vilevile pia endapo paka wako atakuwa na tabia ya kuja kitandani kwako nyakati za usiku wakati umelala, basi jua ya kwamba kuna mchawi anayekuja kukutembelea usiku huo, na paka wako kwa kufanya hivyo anajaribu kukulinda dhidi ya mchawi huyo.